Katika masala ya ndoa. Ukiliona hilo ujue kuna kidudu mtu hapo katikati wa kuandama. Haiwezekani ukiwa umeoa, haiwezekani mwanamume kuota mwanamke mwingine na mwanamke kuota mwanamume, haiwezekani. Kaida ya kibinadamu na Mwenyezi Mungu alivyohukumu katika ndoa, kwa sababu ndoa ni ibada. Hiyo ni rabti sampuli ya tatu, yaani wewe waota na mwanamke mwingine au na saa nyingine inategemea na imani yako. Mume anaoteshwa na dadake ya yule mwanamke, na huyu mwanamke anaoteshwa analala na ndugu yake ya yule, na ukiawacha hivyo yanakuja haya ya siku hizi. Hii maisha leo mimi najua kuna watu najua na washuhudia kwa macho yangu, mwanamke analeta mwanamke mwenzake ako na mume. Kwa hivyo kuna wanawake wawili na mume wawili wana exchangeana, mimi nalala na mke wako, wewe unalala na mke wangu, kwa sababu ilianza katika ndoa na watu wako radhi. Na hili hata ukienda kwa kazi, ukienda kwa society, kwa wazee, haliwezi kutibika, kwa sababu ni jambo linapelekwa na mashetani na majini. Lipo halipo, ni kuna watu nawajua hivi, na ukiwaambia watu kama hao unaweza ukateta na wao. Saa nyingine hawa majini wanaweza kuotesha wewe unalala na mamako na yule msichana analala na babake. Hamjawahi kusikia baba analala na mtoto wake wa kike na akona mume? Hamjawahi kusikia mtoto analala mamake? Mtoto anapigwa anapigwa anapigwa, anaonewa, kumbe hakuna lolote hapo, ni mwampiga mtu ambaye kwamba kapatikaniwa, kafanyiwa mambo na majini. Hiyo ni rabti pia sampuli ya tatu. Na hizi zote ni rabti, yaani umefungwa wewe, yategemea na imani yako, na hizi zote sisi tumepitia. Rabti ya mwisho kabisa ambapo kwamba ukienda ni rabti ambapo kwamba ukiwa na nguvu za kiimani, ukitibu hili ukitibu hili ukitibu hili. Mimi nilienda Kisumu nikalala hoteli ya kifahari ambapo kwamba ni apartment, nikalipa 3,000 for one week. Nilipoingia kwa ile hoteli, Allah amenijalia kwa fadhila zake, siingii mahali na bila tajua kuna nini. Nilikuwa na ndugu yangu hata naishi huko. Nilipoingia tu nikamwambia huyu ndugu yangu, siku ya kwanza hapa kuna jambo, akawa hamhami. Basi wallahi warahman, na pia na katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilienda kikazi. Rabti iliyofanywa kule, niliona mkono wa mwanamke amenishika hivi papo kwa uchi, mkono hasa